Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki. Karibu kwa kiti yako. Kama vile mmesikia kwa majina, ninaitwa Grace. Naitwa Grace Tamar. Nimetokea pande ya Baringo County na ni Baringo South, mahali naitwa Marigat. Tumekuja na dada moja naitwa Penina, ako pale. Penina, fanya hivi, na Mungu awabariki wote. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeokoka, ninapenda Yesu. Napenda Yesu sana. Na sio tu kupenda ile ya kubahatisha. Ninapenda kwa sababu nimemwona kwa maisha yangu. Na mimi nakwambia mwenye yuko hapa, asante. Ngoja nishukuru kwanza mwenye alinialika, Apostle Pamela. Asante kwa kunikumbuka tena baada ya miaka mingi, na ninakushukuru kwa sababu umenileta wakati kama huu. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe nitasema ushuhuda. Ninapenda kuhubiri na kutoa ushuhuda wangu sababu inaweza saidia mtu. Kuna mama moja alinitia moyo Marigat. Watu wawili. Sijui nilikuwa nimevunjika moyo ama nini. Mungu nikasema nimevunjika moyo kwa wapi? Mtu akaniambia anakumbuka ujumbe enye nilihubiri 2001. Na akasema ulituambia kuna miti kwetu inaitwa cactus. Iko na matunda yenye iko na mamiba. Akasema ulitufananisha na hiyo miti. Ukasema maisha ya Mkristo hata kama hii ulimwengu itakuja ukame kubwa, ever green. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Biblia imesema. Na mwingine akaniambia ulikuja kuhubiri kwa kwetu, ukasema vile uliokoka ukiwa mlevi. Sijui sasa kama utarekodi hiyo ama utapitanga ingine, sababu sitaki kupimiwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Akasema niliokoka nikiwa mlevi, mlevi sana. Wacha hiyo ulevi yenyu yenye mnakunywa vitu ya kuua. Ulevi ile singetoka nyumba ya mtu mpaka madrami ipenduliwe, ndio niwahakikishe hakuna kitu. Na siku moja Yesu akanionea huruma. Nikasikia, nikaenda nikaamua nitaokoka. Nikaenda dai mtu mwenye nilikuwa nimelimia shamba, sababu hiyo ndio kazi yangu, kwenda kulima mabuti kwa mashamba ya watu. Sasa siku hiyo nikaenda kudai huyo mjamaa, akanipatia 100. Na unajua 100 siku hiyo ni pesa mingi sana. Nikapitia mahali nikanunua maziwa, nikanunua sukari, nikaingia nyumba moja nikakunywa kimbo mbili, na nikakuja nikaenda kanisa. Nilipokuta mhubiri mwenye anahubiri, sikujua anahubiri kuhusu nini. Ninataka tu aseme nani anataka kuokoka. Na nikaokoka. Nikakuja nyumbani saa 7. Sikujua kanisa inaishanga saa 7. Nikakuja kuboeka kwa sababu mimi sijazoea kuja nyumbani mapema na kujanga saa 12 hivi. Nikakuja kukaa, nikaamua kupika ugali, nikatengeneza mboga, nikamwambia watoto walete sasa mabakuli niwagawie chakula. Sasa walipoleta mabakuli yote imetoboka. Nikashangaa na wanakulanga aje? Sababu mimi sikawangi mboga. Hey, nikawe mboga kwa nini? Mimi nimeelewa, nimekaa hapo nje kuimba kila nyimbo yenye naimbwa kwetu. Sasa nilipogawa siku hiyo mabakuli na mwaga supu, watoto wananiambia weka ugali kwanza kwa hiyo shimo kabla hujaweka mboga. Bwana Yesu asifiwe. Na unafikiri ilikuwa nini? Kama mabakuli hakuna, unatarajia kitanda kwa hiyo nyumba? Kama bakuli hakuna, unafikiri hiyo nyumba iko viti? Hata nilipookoka nilienda kuvuruta ile miti kubwa kubwa, nikakuja kupanga hapo nje, ndio Wakristo wakikuja ushirika kwangu wakalie hiyo miti, kwa sababu mimi sina kitanda na sina viti, lakini nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitu nilikuwa naye ni watoto tu. Nashukuru Mungu kwa hiyo utajiri ya watoto bure. Leo hii niko hapa ninahubiri. Halafu wewe unakaa hapa ukinungunika, unafikiri wewe ndio utabakishwa na Mungu? Lazima wewe utakuja kurudisha mkono huko kwetu kuhubiri, ama hata uende Lodwar, uende Mombasa. Nimeona kwa hiyo kitambaa, nikaona maandishi yanasema kila kitu inawezekana kwa Mungu. Nilipofika hapa jana nikakuta mhubiri akihubiri kuhusu maisha ya Gideon. Gideon akienda kupigana kwa Midiani. Leo hii ninahubiri kuhusu maisha, ujumbe ambaye inasema vita si vyetu. Mwambie jirani yako huwezi kujipigania. Vita ni ya Bwana.
Vita vyetu kuna mtu anatupigania. Bwana Yesu asifiwe. Na twende katika kitabu ya Samueli 17. Nitasoma tu kwa sababu ya saa kwa 45. Ni hadithi ya Daudi na Goliati. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga, na wewe unanijia mimi na upanga na pumo na mkuki, bali mimi ninakukujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi wa Israeli, uliyomtukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi msoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia mzima wajue kuwa yuko Mungu katika Israeli. Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana hawaokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine mtu anaweza kuchanganyikiwa kana ya kwamba vita ya Kikristo unajipigania mwenyewe. Huyu ni kijana Daudi. Wakati wa vita kila mmoja anajuanga hiyo hadithi. Na alijitokeleza na kusema mimi ninapigana na huyu jitu. Unajua ni kitu gani ilisukuma Daudi ndio akasema anataka pigana na Goliath? Alimjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anajua siku moja alichunga kondoo na simba akakuja, Daudi Mungu akamsaidia akashika akararua. Ndugu akakuja akararua. Kwa hivyo wakati hiyo alipoenda kukutana na Goliath, ijapokuwa alikuwa kijana mdogo, lakini alikuwa na imani ya Mungu sababu alimjua Mungu. Sema amen. Na wakati mtu unapojua Mungu, inatosha kupigana kila aina ya vita. Hata shetani ainuke, mapepo ikuje, vita si vyetu. Vita ni ya Bwana na Mungu atatupigania. Haleluya. Ule Mfilisti alitangulia akamwambia Goliath, wewe unakuja na mkono mtupu, kwani unafikiri mimi ni umbwa? Kuja nitakukatakata saa hii, na hiyo nyama yako nitapea ndege wa angani, na hiyo majeshi yenu tutararua. Lakini Daudi akamwambia, wewe umekuja na mkuki, wewe umekuja na pumo, na mimi nimekuja kwa jina la Bwana Mungu wa Israeli, ambayo wewe ulimtukana. Na leo hii, Bwana Yesu asifiwe, leo hii akamwambia Mungu atakuua. Hakumwambia mimi nitakuua, sababu sisi si wauaji. Sisi tunangojea, tuko na moja mwenye tunamtegemea. Na Biblia anasema yeye akiwa mbele yetu. Oh, ribabosa karibakuta. Sikiliza nikwambie, ondoa wasiwasi. Mwambie jirani yako ondoa wasiwasi, kwa sababu vita si vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikupatie mfano ambayo wana Kenya karibu wote wanajua. Kama mimi ninajua, na mimi hapa mimi peke yangu ndio mzee, si hata nyinyi mnajua. Kuna mchezo unaitwa wrestling. Sijui wrestling, sijui wrestling, hiyo tu wewe jasia hiyo ingine. Halafu kuna huyu mtu wa wrestling anakujanga na huyu mtu mwenye anakuja kupigana. Unafikiri hiyo mtu yeye atapigana pia? Yeye apigani, yeye anakuja tu nasema leo hii huyu ni John Cena, hatapigana leo na hajawahi kushindwa, atashinda. Na yeye atarudi kusimama pale. Huyu tu akipanda stage, huyu anarudi kusimama pale. Na hiyo ni mfano nimekutolea. Sasa kuna huyu Simba wa Yuda, jina lake linaitwa Yesu. Haleluya. Sisi tunamsindikisha, tunaleta yeye kwa madhabahu, tunaleta yeye kwa madhabahu, na tunakumbusha ulimwengu huyu Yesu alipokuwa na Musa alipasua bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakapita. Wakati mmoja akakuwa na Eliya, yeye akasukisha moto kutoka juu. Tulisikia jana hapa, hiyo moto si moto ya kawaida. Hati moto ya Kenya anaogopanga maji.
Ukimwagia maji inasimika, lakini moto wa mbinguni yeye anarambanga maji. Na Bwana Yesu asifiwe. Akiingia kwa jamii maskini, yeye anaramba hiyo umaskini. Akikuja kwa wagonjwa anaramba magonjwa. Akiingia kwa wenye wamelaaniwa anaondoa laana. Kazi yako ni kukaa kama Daudi. Daudi alijuana na yeye, akamsindikisha kwa madhabahu, akasema huyu Yesu uliyomtukana leo hii atakuua kwa mikono yangu na nitakukata kichwa, na hii majeshi yote ya Wamisri tutawapatia ndege wa angani. Ribaseke ya boso. Sikiliza nikwambie mpendwa, hatupigani vita kwa ajili yetu. Tuko yule anayotupigania, huyu Yesu wa Nazareti. Yeye anapigana vita. Mimi nilipookoka akaingia kwangu, akakuta ninalala chini, akaniletea kakitanda. Akaenda siku chache akarudi, akaleta kitanda ingine. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda miaka chache akarudi, akaleta ingine kubwa yenye wanaume 7 wanaweza kubeba. Yeye ni Bwana wa vita. Yeye anapigana na sisi tunachukua ushindi. Sikiliza, kile inatakikana ujue, sababu mimi natamaliza tu saa hii. Kile inatakikana ujue umejuana na Mungu. Hakuna shortcut. Unasikia? Juana na Mungu. Ukishajuana na Mungu, hakuna pepo mwanadamu, hakuna pepo shetani atakayosimama mbele yako, sababu Mungu anatupigania vita. Halo? Wacha kutaka kupiganiwa vita na hata una uhusiano na yeye. Unafikiri kama sikukuwa na uhusiano na apostle ningekuja hapa kufanya nini? Unafikiri nilikosa mahali ya kwenda? Si hata kwangu ni mahali tosha. Mimi ni pastor anyway. Na kama ni kuomba naenda omba huko. Kama ni kuhubiri nijihubirie hata. Lakini nimekuja kwa sababu tuko na uhusiano na yeye. Na tulipoingia huyo madam akanikaribisha. Na aliponikaribisha, kitu ya kwanza nilimwambia ninasikia njaa. Sijakula kutoka nilipotoka Baringo mpaka hapa. Nikaletewa soda. Nikakunywa kupoesa poesa njaa. Sababu tuko na uhusiano na huyu. Singeenda kwa mtu na kuitisha tu mahali popote. Kama ningeenda mahali sijawahi enda, ningeshona mdomo yangu mpaka saa ile watanipea. Lakini kwa sababu tuko na uhusiano, lazima niongee. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kila kitu unahitajika kuwa na uhusiano na Mungu. Kwanza kabla hujaitisha soda, kuwa na uhusiano na Mungu. Ukiwa tu na uhusiano na yeye, hutawahi angalia size ya vita yenye unapitia kwa hii dunia. Utajua tu wakati nilipokuwa mgonjwa malaria, Mungu ameniponya, ataniponya hata hii. Bwana Yesu asifiwe. Utajua aliyokutoa, aliyokupatia chakula siku ile huku kwa na kazi, hata sasa hajabadilika, anaweza kukupatia chakula. Wakati ile ulipokosa pesa, kuna mwenye alikupea hata 50 bob. Mungu hajabadilika, hata saa hii atakupea. Kile kitu inahitajika ni uhusiano yako na yeye. Wacha ujanja. Mimi si Yesu. Hakuna uhusiano yako na kando kando huko kichorochoro, alafu unakuja hapa nasema Mungu, ninataka unipee hii. Ha? Nani alikwambia Mungu ni kama wewe? Ni wewe tu ndio unaweza kujipicha, kujifungia room na watoto wasikuone, lakini Mungu anakuonanga. Hata kwa hiyo room yeye anakuona. Ukiwa kwa matatu yeye anakuona. Ukienda kwa shule yeye anakuona. Kwa hivyo huwezi kumdanganya. Kile kitu inahitajika kama umekubali, kubali. Sema amen. Kama umekubali Yesu, kubali. Wachana na vitu vingine kando. Na hakuna vita utapigana tena. Yeye atakutupigania. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ana huyo apostol anajua. Wakati walikuja, wakakuja na magari. Watu wa kwetu wanasema na hii magari kubwa kubwa. Sijui ilikuwa 2 ama 3.
Mungu aliamsha tu kwa Nairobi diriri mpaka Marigat, badala waende kwa ile makanisa kubwa kubwa wakakuja yetu, tulikuwa kwa corridor. Watu wanauliza, na hii magari imekuja hapa kwa sababu ya huyu mama. Wengine wanasema labda ni marafiki yake. Hawakukuwa marafiki tupu. Kile kitu Mungu alifanya baada ya safari yao, alifanya kitu ambayo leo hii kila mtu anasema Bwana asifiwe Bishop. Hakuna kuniita kimama tena. Hakuna kuita kimama ile mama. Hiyo history iliisha. Siku hizi Mungu akubariki. Pongezi, umejaribu. Sababu watu wa Mungu walikuja na walinena kitu. Nilikuwa nasikia wakisema tutakaporudi utakuwa umepanua kanisa. Kwa sababu walikuwa na uhusiano na Mungu. Hiyo ndio nimekuja kusema, tengeneza njia yako. Tembea kwa laini yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hii laini? So unaona hii ni laini 1 2 4. Tembea kwa yako. Kila mtu anakuanga na laini amechorewa. Usitapatape unakanyaga hapa kesho iko hii. Kimbia kwa laini yako. Na ukichoka tembea haraka haraka. Na ukichoka tembea polepole. Ukichoka tembea na magoti. Ukichoka keti chini. Mradi usitoke kwa laini yako. Usitoke kwa laini yako. Tembea kwa laini yako. Na unajua hii dunia si tamu. Wakati mwingine unakosa hata pesa. Na nakaa ni kama watu hawakujui. Lakini pamoja na hiyo tembea kwa laini yako. Tembea kwa laini yako. Tembea pole pole. Wacha waseme huyu anatembeanga kama kuku amenyeshewa. Sikiliza, kuna mwenye anapigana vita. Kazi yetu ni kusifu yeye na kusema hakuna mwingine kama wewe. Unastahili kuabudiwa. Na ujui utaenda kula nini baada ya hii. Lakini tumekuja kwa ujasiri. Tunasema Yesu unastahili kuabudiwa. Unastahili kupewa sifa. Hakuna mwingine kama wewe. Na una shilingi 10 kwa mfuko. Tembea kwa laini yako. Let me tell you, hakuna mtu ako na ruhusa kupika filimbi ya mwisho kabla msaada yako hajafika. Wanaume wakakutana kwa kuwanja, ule amebebewa mkuki, huyu mwingine mkono tupu. Akachukua bandili yake na jiwe moja akaingiza ndani, akasungusha, akawachilia moja kwa moja mpaka kwa uso ya Goliati. Tena ikaingia ndani, shujaa chini. Daudi akashika mbio, akachukua panga yake mwenyewe. Mwambia jirani yako, mwambia shetani, nitakuua na kwa upanga yako. Bwana Yesu asifiwe. Na akakata kichwa. Na Biblia inasema wakati jeshi la Wafilisti walipoona shujaa yao chini, walichora mbio. Na Waisraeli walikimbiza na kuua vile wanataka. Sababu vita si yetu, vita ni ya Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ako na ruhusa kufungua mdomo yake juu yako. Ati vita si vyetu. Wewe ongea vile unataka. Sina wakati. Nilimwambia mtu siwezi kupoteza my precious time kubishana na mtu kama wewe. Ongea ukitosheka, enda. Na alirudi peke yake bila kuitwa kuomba msamaha. Mimi nilijua Biblia katika kitabu ya Mwanzo, Mungu akamwambia Abrahimu, nitakubariki wale watakayokubariki na nitalaani wale watakayokulaani. Mahali ingine anasema nitakuwa adui ya maadui zako na wale wanakunyanyasa nitawanyanyasa. Wacha nikuulize, nini sasa unatakanga? Na hii kunungunika yako yote na ugoigoi ni ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Ni ya nini? Kuna yule anayotupigania na masharti yake lazima tuwe kwa kiwanja wakati anapigana. Usitume yeye atumwange. Ati Yesu aenda pigana, tembea na yeye. Sema amen. Simama kwa kuwanja, na hii ndio kuwanja. Sema amen. Siku moja, wacha nikupatie ushuhuda, nilifungua kanisa. Na kanisa yangu ikakuwa mpaka nikakuwa na watu karibu 10. Wacheka tu. Bwana Yesu asifiwe. Wanajua sasa huko kwetu number 1, mimi ni mama. Hakuna mama amewahi kuonekana huko amefungua kanisa. Number 2, maskini ya mwisho. Ile kitu anakuanga naye ni Yesu. Sababu hiyo huwezi kunitoa. Ukisikia nikiimba, unafikiri nimebeba milioni kwa mfuko yangu. Kumbe hata nikitoka kukaa chini nasema na Mungu tutakula nini leo? Watu mhubiri mwingine, mhubiri tu mzuri, msomi, mtu tu ako na mali yake. Anakuja kunitafuta, anauliza watu, Mama Meisi amefungua wapi? Ninaitwanga Mama Meisi sometime. Mama Meisi amefungua wapi? Ati amefungua mahali pale. Akakuja tu akafungua mlango yangu hii na yake hii, akafungua akakomboa hiyo plot. Ako na vyombo ya nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo vyombo tukiweka di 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 di, hata mimi siwezi kuhubiri tena. Sababu hakuna mtu ananisikia. Watoto yote ya Sunday school huko. Madharau. Nikawachana na yeye. Siku moja nikaenda Katoloni Prayer Center. Ilikuwa 207. Nikaenda Katoloni. Nikaenda kuomba. Kurudi, tulirudi tarehe 16, ilikuwa Jumamosi. Kufika tu kanisa Jumapili, hata hawa walikuwa Jumatatu walihama bila kufukuzwa na mtu. Mpaka saa hii kwa hiyo town ambayo inaitwa Marigat hawajarudi kufungua kanisa, wako huko Kabarnet. Watu wanasema ulienda kufanyia nini? Nasema sijamwambia kitu. Nilimwambia tu Mungu unipatie mahali ingine nihame niwachie yeye hapa. Sababu ananisima masikio kwa vyombo yake. Na yeye hakutaka mahali ingine yote, alitaka hapa. Sasa mimi nilienda kumwambia Mungu unihamishe. Yeye akahamishwa badala yangu. Kwa sababu vita si vyetu. Sikuweza kubishana na yeye. Hakuna chapa. Na mdomo tupu, mkono tupu hailambiki. Sasa nikaenda kwa yule anayonipigania, ambaye amesema vita si vyenu, vita ni ya Mungu. Hizi si Yesu. Umewahi kukerwa? Umewahi sumbuliwa na mtu? Hata rafiki yako, hata ile uliamini. Kwa sababu hakuna kitu ameona. Na Mungu anawachilianga. Anawachilia watu wa kuchokoza. Aone vile utareact kujitetea. Lakini ukinyamaza, yeye anapigana kwa niaba yako. Hivyo ndio alituambia kwa neno lake ya kwamba yeye atatupigania. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna vita ingine Mungu anafanya kama tunajua. Na kuna ingine Mungu anafanyanga kama hatujui. Unarudi tu kugundua kumbe ingekuwa shida kubwa, lakini tayari Mungu ameondoa. Kuna maadui hata ikijengwa hapa, si kila mtu alisema amen. Ni ya nini? Prayer center. Kwani sisi tunaweza kuomba kwa makanisa yetu? Hata kama hakukuja kusema, alisema kisirisiri, lakini Mungu anatupigania. Ndio mwimbaji mmoja akasema, umenipigania vita vikali ambayo mimi singeweza. Hapo tu ndio ninajua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatupigania vita. Na akakuja kwangu akanipigania vita, katupa ile stool. Nilikuwa na stool moja nilipewa na mama moja alikuwa anauza soko. Hiyo stool ilikuwa imeandika namba 10. Na chuna, hata ukikaa mbaya inakuchuna. Yesu akapiga hiyo na miguu yake. Bwana Yesu asifiwe. Na akaendaenda akarudi akanitoa mahali nilikuwa na rent. Hata hawa wakikuja kunitembelea nilikuwa nyumba ya rental na si kubwa, ni room moja. Na Yesu akanitoa, akanipatia plot. Na mnajua ni nani alinunulia hiyo plot? Ni vijana wangu wa mkono. Wakati nilikuwa naendaka kuhubiri uinjilisti, kuna hawa vijana wanafunzi nilipenda kupeleka. Sasa wamemaliza shule, wamepata kazi. Wakarudi wakasema, "Mathe, bado uko rental?" Nikamwambia, na sisi tumepata kazi, tumenunua magari yetu. Wewe bado iko ile nyumba tu. Hey, na tulikulanga kwa hii nyumba. Wakaenda tu wakaitana, wakaniletea 100,000. Nikaenda kubook plot na nikajitetea na hiyo ingine.
Nikahama. Kwa hiyo plot niko na nyumba room 4. Hata kama ni mabati. Juzi juzi Yesu akakuja mwaka huu akagusa wengine wakaniletea pesa. Saa ile nyumba ninajengewa kubwa. Ninajengewa nyumba kubwa tena ya mawe, rumu mingi. Wameweka mpaka nyumba ya gari, gari yenye hakuna. Na sijaita hawa kulieni leteni pesa yenu. Walilete. Mimi nasikia tu wanatangaza tumelete pesa 1.2 million. Bwana Yesu asifiwe. Marika tu wakashangaa. Yaani hiyo ilifanya kila mtu kuwa crazy. Kwa nini hawaamini kama ni mimi nimewahi letewa pesa kama hiyo? Lakini ilikuja na ikaanza kujenga nyumba. Kwa sababu Mungu anajua kutupigania vita. Hata wakati mwingine sijiamini, ninaenda naangalia, naingia nyumba yangu, naangalia TV, naangalia fridge, nasema Mungu, hii ni yangu ama ni mwenyewe atakuja kuchukua. Kumbe kuna siku ungenipatia fridge. Kumbe kuna siku ungenipatia TV. Mpaka ninalia. Wakati mwingine nilikuwa nalia, naona mtu wa dada wengine wanakuja, nikakimbia bedroom ndio wasinione, wasiniambie nini umesikia nini mbaya ndio ukalia. Nikaenda kulia, kodi karibu. Pastor uko wapi? Nitatoka. Nikalia kwanza, nikamaliza, nikatoka. Nikapunga usa machozi. Kwa sababu Mungu alinistua. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sijui kuelezea. Ninataka tu kukuambia mpendwa, wewe kijana, I wish ningekuwa kijana kama wewe nikijua Yesu. Unajua sisi tulichelewa huko tukikunywa mabusa. Ningekuwa kijana kama wewe, ningesimama kwa laini yangu. Unasikia? Na ukisimama kwa laini yako, jua kuna vitu kubwa kubwa mbele. Kuna vitu kubwa kubwa mbele. Saa hii huwezi amini, sababu wewe unafikiria vile ulitoka bila kukunywa chai, ama vile una pesa kwa mfuko ukafikiri utakaa hivyo milele. Kuna mtu anakupigania vita. Na unajua nini? Kila kitu yenye ananisumbuanga kwangu sasa mimi ni adui. Hata kama ni njaa. Njaa ni rafiki. Magonjwa ni rafiki. Kila kitu yenye inanikwasa ni adui. Namwambia Yesu, ona hii. Na mimi siku hizi silali njaa. Nilimalizana na historia ya kulala njaa. Bwana Yesu asifiwe. Tena ninaulizwa chakula ile ninakula. Church, tukupikie nini leo? Si kila kitu unaweka moto, utakula peke yako na utarudi kupika yangu. Sababu iko. Siku na kitu, siku nilikunywa uji. Siku ingine nikakulanga mboga bila mafuta. Hii mdomo yangu. Siku ingine nikakula ugali ingine ya kwetu ambayo si ugali na si uji, inapikwa inakuliwa na kijiko. Hiyo ina katikati. Bwana Yesu asifiwe. Alafu saa hii Yesu amefika. Katika kitabu ya Yohana 14 mstari wa 26. Hebu nisome. Vita si vyetu, tunapiganiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nisome. Na unajua hata hii Kiswahili ya kusoma ni baada ya kuokoka. Sikuendanga shule. Wacha kuenda shule na kuenda kama unasoma, enda lete ile inatakikana, ile ya juu. Hii yangu ni ya kuomba omba, saa ile nimeokoka. Najua siku moja nimeenda mbele ya Mungu nikamwambia Mungu, nataka kujua kusoma Biblia ndio nisidanganywe na hawa wasomi. Na kila siku namwambia Mungu nataka kujua kusoma Biblia nisidanganywe na wasomi. Ndugu mwingine akajitolea tu, hata hiyo Kiingereza ningekuwa naongea kama si vile nilikuwa na shughuli mingi ya kwenda kibarua. Ndugu mmoja akajitolea na akakuja kunifunza bibi kusoma. Sema e, u, u, mpaka nikajua saa hii nasoma. Nasoma Kiswahili, nasoma Kimaasai yetu sababu mimi naongea lugha ya Kimaasai. Na hata Kiingereza ninaweza soma moja moja. Na ni vile tu nilitosheka. Nilipojua kusoma Kiswahili na Kimaasai nikasema hata hiyo Kiingereza kaanga huko. Lakini kama ningetaka ningejua tu kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Biblia anasema hivi.
Katika 21, yeye aliye na amri zangu na kuishika, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Yudas asiye Iskariote akamwambia, Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu? Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Anasema mtu tu akinipenda. Bwana Yesu asifiwe. Bado niko kwa ujumbe, pita sifi yetu. Amesema mtu akinipenda, aliye na amri yangu ndio ananipenda. Vile nilisema tu, ukitaka tu kuwa mshindi ya kushinda ulimwengu, simama kwa laini yako, tengeneza uhusiano yako na Mungu. Amesema aliye na amri yangu huyo ndio ananipenda. Na mtu akinipenda, akasema Baba yangu atampenda, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Kwa Kiswahili rahisi ya hapa Kenya, na kujitambulisha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Judas, lakini si ile msaliti, akauliza, wewe utawezaje kujidhihirisha kwetu na sio kwa ulimwengu? Akamwambia, kwa sababu mtu akinipenda, Baba yangu atampenda, na mimi na Baba yangu tutakuja na kufanya makao kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na kufanya nini? Mungu amefanya makao kwako ama bado unangoja? Hiyo ndio swali. Amesema ninakuja kufanya makao. Yaani wewe unaishi, kumbe Mungu amebeba nyumba yako ni yake. Ukiingia kwa hii room anajificha, ukitoka anatawala. Ukienda kwa sitting room anajifanya uoni, kama wale wanafunzi wale wawili waliomwambia Yesu, kwani wewe tu ni mgeni kwa hii Yerusalemu? Hujasikia hii mambo yametendeka juzi juzi? Watu walimuua mtu wa haki, mtu mzuri, tulikuwa na imani na matarajio kubwa kwake. Wewe ulikuwa wapi ndio unauliza ni nini hiyo mnaongelelea? Na kumbe ni yeye huyo. Alipofunja mkate, Biblia anasema macho yao ikafunguliwa na Yesu akapotea. Hivyo ndio anakaanga kwa nyumba ya mtu mwenye ameshika amri yake. Ni vile tu uoni. Bwana Yesu asifiwe. Sababu amesema, na wacha nikwambie, iwapo amesema ni kweli. Siku nyingine nimeenda Lodwar. Lodwar huko kwa Waturkana. Nikakuta ushuhuda moto ya Pastor Msudanisi mwenye alikuwa hii area ya Nairobi. Na siku moja ikasemekana wanatakikana wote wa nini ya Kakuma waende wahesabiwe. Na akaenda. Sasa alipotoka hapa, ama alikuwa anaenda kwao. Nilikuta kama hiyo ushuhuda ni mbichi. Bwana Yesu asifiwe. Ati huyo ile askari ya walikuwa wanapigana Sudan na South Sudan. Wale askari wakasimamisha. Huyu basi akamwambiwa, akasemekana kila mtu toka kama umeshika kipande kwa mdomo yako. Na uinue mkono juu. Pastor akasema ni ya nini? Na wakiona tu jina John wataniua. Na wataki kujua huyu John ameokoka kama John mlevi, hawataki kujua. Yeye akaweka kipande, akakaa, akakuwa ya mwisho. Akakuja sasa. Anasema kitu moja anakumbuka. Alikanyaga tu hii stairs na kushika chuma hii ya basi ya kuteremuka. Hakumbuki kitu kingine. Na akili iliporudi, alikuwa anapitia hii street akienda kwake 100 kilometer away. Kwani wanafikiri Mungu wenye unaamini ni aje? Kwani hujawahi soma kwa Biblia? Wakati Filipo alikuwa anahubiria hii mtu wa Ethiopia, si alienda kubatiza? Alipobatiza Roho Mtakatifu ilimbeba. Hata sasa hiyo Roho Mtakatifu hako. Lakini hawezi tu, huwezi kumwambia Roho Mtakatifu nimechelewa kwenda kazi, kuja unibebe. Hiyo ni jokes. Lakini wakati ya hatari yeye huwa anajitambulisha. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nitakuja kufanya makao kwake. Na leo tu mtu mkubwa akikuja kwako, Kila mtu. Hata leo ikitangazwa hapa kuna mtu mkubwa atakuja. Kuna watu watatangulia kujua hapa kabla yeye hajafika. Na mtafyaka hii compound ng'are, mpende msipopanda. Kuna vitu vingine ambaye akaange na wakubwa karibu. Wewe wacha mkubwa akae hapa na unaweka makaa pale. Kwa hivyo kile kitu inazuia Mungu kufanya makao kwako ni vile umekataa kutengeneza compound. Na compound ya Mungu kukaa ni roho yako. Unda compound. Ondoa vitu vingine matakataka. Alafu yeye akiingia, kuna vitu ambayo wewe utaondoa, yeye atakuja kuondoa. Wewe ondoa ile unaweza. Bwana Yesu asifiwe. Kama kitu kama mgonjwa, roho ya umaskini usiguse hiyo, sababu utaweza. Wacha tu ikae hapa. Mkubwa atakapofika watatokea na mlango ya nyuma, sababu hawataishi hapa pamoja na yeye. Ikisemekana tu mdosi ndio hiyo amefika kwa gate. Kuna vitu unaona ikikimbia, roho ya umaskini ndio hiyo, roho ya magonjwa ndio hiyo, ile laana ya mababu zako na manyanya yako ndio hiyo, sababu mkubwa ameingia. Tengenezea yeye compound. Piaka compound ya roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Hey, unapiaka alafu unatengeneza uhusiano yako na yeye na atakupigania vita. Wacha nikuulize nikimaliza. Wacha niulize swali. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umewahi ingilia vita ya mtu mwenye hamjuani? Eh? Ati kwa sababu sasa wewe ni msichana, umekuta msichana mwingine akitandikwa na boys. Ati hata wewe una rogota mawe kugonga ile boys na hujui wanaitana nini na hii msichana. Umewahi ingilia? Kusimama tu unaweza simama ukiangalia wanapigana. Hebu niende kabla polisi hawajafika. Mtu anaingilianga vita ya mtu mwenye mnajua. Sisi mmeniona mimi saa hii hapa, hata hamnijui sababu hamjui kwangu. Na hamjui kama mimi ni mchoyo ama mkarimu. Lakini kwa sababu mmeona na nimewahubiria, nitoke tu niende hii lab. Alafu Masai mwingine tu yakuja na kelele yake, anikute nikisimama na kunipatua makofi, mtaruhusu? Mtashika yeye juujuu kwa sababu tayari tumetengeneza nini? Uhusiano. Kwa hivyo usifikiri ati Mungu ndio anaingilianga vita ya watu mwenye hajuani na hawa. Yeah? Wewe utaishi tu na wivu. Kama wakati mmoja mimi nilikuja enda kanisa nyingine huko na Seriani ndani, mzee mwingine akatoa ushuhuda mpaka mimi nikasikia wivu. Nikasema Mungu, na unakuanga na upendeleo kweli. Umemwagia huyu mzee baraka yote na sisi wengine tufanye nini? Lakini hiyo mzee alikuwa na haki. Alikuwa na haki ya kupewa. Yeye alifunga boma ya ng'ombe yake na kupeleka ng'ombe yote kanisani. Na mimi sijatoa hata kuku, tunafanana. Kwa hivyo hata Mungu, sikiliza, Mungu aingiliangi vita ya mtu mwenye hana uhusiano na yeye. Ile kitu anakuanga naye ni neema na upendo, anakulinda tu. Sema amen. Anakulinda, upigana vita yako mwenyewe. Ukitaka kuwa maskini, hata ukitaka kuomba omba, omba omba, sababu hatujuani, lakini sitakukatisha siku. Kama uliandikiwa 50 years utamaliza. Hata kama wewe ndio unatukananga yeye kwa barabara, hajali, anajua mahali atakukamatia. Sema amen. Lakini wale waliotengeneza uhusiano yake na yeye, Hey. Hata ukiwasa anatenda. Siku moja nimefika nguo pasi, na hiyo pasi kanichoma choma mkono. Nikamwambia dada nyingine, pasi ya stima ni pesa ngapi? Kaniambia ni 5,000. Makaa, na ikanichoma choma sana. Na nataka enda mkutano saa hiyo. Nikamwambia kwa sababu sasa nimepata stima. Wakati nilihamia hiyo ploti, jirani alinisukishia stima yake. Na kila wakati bili ya stima ikikuja, hiyo wenye wana rent hiyo ploti yake watalalamika juu yangu wakiona na pasi ya stima. Watasema mimi ndio namalizanga stima. Sasa nilipopata stima yangu, nikasema basi nitanunua pasi ya stima. Sasa stima ni yangu, nitatumia vile nataka na ninalipa. Nikaenda mkutano. Sikujua kumbe Mungu ameshaweka hiyo maneno tik.
Nikaenda mkutano, na mkutano ilikuwa kubwa na watu wengi Eldoret. Na ilikuwa tu mkutano ya siku moja. Kumbe saa ile tu nimesema, Roho Mtakatifu alienda kwa Eldoret akamwambia hiyo komiti ya hiyo mkutano, Mama Meisi anataka pasi. Mwisho wachungaji wahubiri ya mkutano walipangwa. Kila mtu alipewa zawadi, sijui walipewa nini, naona tu imefungwa. Lakini yangu kukuja nyumbani kufungua ni pasi. Enye nilisema asubuhi, nilisema Jumamosi asubuhi na nikaenda kulala Eldoret, mkutano ni kesho Jumapili. Na ninaamini walinunua tu siku hiyo Jumamosi. Ninaongea kwa hapa nataka pasi, na Roho Mtakatifu tayari amepeleka ujumbe. Mungu ukiunda uhusiano yako na yeye. Nimesema nini? Uhusiano ni kumwamini. Ukimwamini mtu atakukaribisha tu na kukuja kukuchinja, na unasema sikuwahi jua atanichinja, sababu ulimwamini, si ndio? Basi sasa ukimwamini Mungu unamwamini neno. Neno ikisema kaeni ndani yangu, wewe unasema nitakaa tu ndani ya Yesu. Hata marafiki wakicheka. Unajua siku nyingine mama moja alinichokosa, watoto wamefukuzwa kwa shule na yeye amelewa, akakuja akaniambia, Mama Meisi, si wewe ndio nakwanga jogoo ya kuamsha sisi kwa hii bulo? Nikamwambia Na kwa nini mtoto yako leo amefukuzwa na mtoto ya mlevi? Si Mungu angekupatia pesa? Nikamwambia Kwa hivyo nikaingia nyumba. Nikamwambia Mungu, na hii maneno yake iko na ukweli ndani. Yeye ni mlevi, mimi ni Mkristo. Na mwenye anaombanga kwa hiyo bulo asubuhi ni mimi. Hii maneno yake iko na ukweli. Nikatoka. Nikamwambia sasa sikiliza na usikie vizuri. Hiyo macho yako yenye meona leo hii mtoto akifukuzwa na ni primary level hata. Hiyo macho itaona yeye akienda secondary, na hiyo macho yako itaona akipaka akienda university. Na ninakuombea Mungu usiuliwe na hiyo chang'aa mpaka siku ile itimie. Wacha niwaambie wapendwa, hiyo mama hajawahi ama kwa hiyo plot, na hata mimi sikuwahi ama mpaka msichana yangu akamaliza university hapa Nairobi mwezi wa 5, na mwezi wa 6 mimi nikahama kwa plot yangu. Na si ameona kila kitu. Hata waongee nini ya ukweli ambayo unasikia ni kana kuna ukweli, ni ukweli yake tu ya saa hiyo, lakini Mungu akiinama mambo inabadilika. Kwa hivyo usijali na wale wasichana, wale boys, wasichana. Iko wasichana hapa kina gogo peke yao. Hebu weka mkono juu kama wewe ni msichana, hujaoleka bado. Hata mtu akikuandikia message, ujibu vile unataka, na akikurudishia kusema hata unaringa ni vile ujuona yangi, anataka kukushusha, kukuvunja moyo. Useme oi, sasa nikakataa huyu na ni yeye peke yake amenipenda. Labda bahati mbaya umekaa mwaka hakuna mtu amekuongelesha. Hiyo ni uongo yake. Kwanza wacha, hakuna boy mwanaume yoyote dunia ambaye anaitwa handsome. Hakuna. Hakuna mwanaume handsome. We, mnataka niwapatie siri? Nyinyi mnakuanga sura mbaya kabisa. Kisa na maana mliundwa na kwa mchanga. Si Biblia inasema? Si anasema mlitengenezwa kwa mchanga. Na hiyo mchanga hata ilikuwa na changarawe ndani. Na mkaundwa, mkatengenezwa, mkapewa pumzi. Hiyo ndio sababu kichwa kubwa kubwa na ngumu ngumu. Hii nyama yenu. Alafu mwanamke ya kwanza aliundwa kupitia mbavu ya huyo mwanaume. Na hiyo mbavu ilikuwa na mafuta ndani. Hiyo mbavu kulikuwa na mafuta ndani. Kulikuwa na uhai. Sababu mwenyewe hakukufa, alipewa singizi mzito. Mungu alipatia Piriton ya mbinguni, akalala, akatolewa mbavu. Kwa hivyo hiyo ndio sababu kila mwanamke dunia ni mrembo.
Akizaliwa tu hivi ni mrembo. Alafu akiokoka anakuwa mrembo mara ngapi? Akifanya bidii kufanya kazi awe na pesa yake, anakuwa mrembo mara ngapi? Hiyo ni inaitwa ladies. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtu asikushtue. Lakini mwanaume amezaliwa sura mbaya. Alafu si ati ninachukia hawa, nasema tu ukweli. Alafu akiokoka anakuwa mrembo mara moja. Hiyo sasa ni urembo yake ya kwanza ile ya wokovu. Sababu obvious ukiokoka hata kama unakaanga hivi hakuna mtu anaona. Wewe unakuwa mtu. Alafu akisoma, sikiliza sasa hapo mzuri, na apate kazi yake. Siku moja aingie kwa kijiji yao na gari yake, ama akuje tu amejaa na ameokoka na wallet ni mzuri. Nani hata ataona sura tena? Hakuna mtu ataona hiyo sura yako tena. Utaweza wawa msichana yoyote ile roho yako amependa, mradi uwe na tabia mzuri, umeokoka na wallet ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Saa hiyo wasichana waulizi na hii sura yako wanaangalia huko. Sema amen. Sasa wewe kwanza una sura na una tabia, utakaa wapi? Utakaa mgeni wa nani? Sura mbaya, tabia mbaya, good for nothing. Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtu asikushtue. We kaa ngoja Mungu. Na Mungu anafika hivi karibuni. Natangaza kama kuna mtu tu ako ready, ni mzee tu amepotea, hiyo mzee atakuja mahali alipo na mtakutana na yeye katika jina la Yesu. Tena mwanaume mzuri. Mwanaume mwenye anajua watu nakula, kwa sababu kwa mwanaume si long. Na alisema ukifaa, najua mimi ni mwanaume. Oh, hatukujuangi kwa sababu hata hatuoni ukilete mkate kwenu. Hata ile wandugu zako wakikukimbilia fulani ametoka shule, ama wewe umekuja tu na mkono tupu na gazeti kama unabebanga. Nani sasa anakujua kama wewe ni mwanaume? Mwanaume ile tunajua ni ile akikuja kwao, hata unajifanya iko kitu unaenda kuomba kwa mama ya hiyo kijana na hakuna. Si umeona bembe bana? Unajua ukienda iko chai, kwa mkate, mwanaume amekuja, mwenye anajua anategemewa. Na Mungu akupatie hiyo roho ujipende na ukubali utegemewe. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka usahau kila kitu, lakini usisahau hii vita si yetu. Mungu anatupigania vita. Hiyo vita yako kidogo kidogo, hiyo ni mboga kwa Yesu. Siku moja nimeenda shule, msichana yangu akiwa form 4 nilikaswa na school fees. Nikaenda kwa madam principal. Akaniambia, Mama Mercy, hujalipa pesa na ile. Nikamwambia na niko na deni ya hii miaka 3 imepita, ilikuwa mwanzo sasa Januari wakiingia form 4. Akaniambia yenyewe una. Nikamwambia Mungu aliyonilipia mwaka 3, hii mwaka moja ni mboga kwake. Akaniambia sasa umeleta pesa ngapi? 3,000 na ananidai 19. Akaniambia na unatakaje? Usifukuse mtoto yangu. Anataka msichana yangu hiyo ndio nitalete pesa hata kama ni 500 500. Akifanya mitihani ya mwisho ana deni. Na Mungu aliheshimu hiyo. Niliporudi ya pili, siku hiyo sasa nilikuwa natetemeka. Sijalete tena. Kufika nikasema acha nianzie kwa basa. Nikaingia kwa basa, akaniambia, Mama Mercy karibu. Maneno yako ni mzuri. Umepewa cheki ya kutoka county 10,000. Na kuna ingine tena imekuja ni kama inatoka huko kwenyu kwa location yako 5,000. Sasa wewe umelipa yote, iko ingine imesongezwa mbele 2,000. Utajaza tu hiyo. Si nikatoka tu nikiimbanga. Sijawahi ona Mungu kama wewe, wa aina yako twakutukuza Bwana. Sijawahi ona, iona Mungu kama wewe wa aina yako twakutukuza Bwana. Nataka kuomba. Kuna mtu anataka maombi hapa? Anasema mimi sijatengeneza hii njia mzuri, nataka kuunda hii uhusiano. Nilisema uhusiano, ukiwa na uhusiano na Mungu usiwahi simama. Enda mbio kwa laini yako. Yaani mbio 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 ile ya wakimbiaji. Ukichoka kimbia polepole. Ukichoka tembea haraka haraka. Ukichoka tembea polepole. Ukichoka kaa kwa barabara. Usiende kando, usiende mkono hii, usiende hii na usiangalie nyuma. Kaa kando ya barabara, katikati ya barabara. Hakuna mtu atakayopiga filimbi kabla msaada yako kuingia. Tusimame basi nishukuru Mungu, nimemaliza. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, hakuna Mungu kama wewe. Umetupigania vita, hiyo ndio sababu tunaendelea. Kama sio wewe, wale waliotukatia siku tulipookoka wangekuwa wametumeza tukiwa hai. Ribabasaka ribakuta. Lakini umetupigania vita mfalme. Umepigana vita ya maisha yetu. Umetupigania vita kwa majirani. Umetupigania vita kwa kimila. Umetupigania vita kwa oh, niseme nini niwache nini? Wewe umekuwa tu pamoja na sisi. Ninaombea kanisa. Unaona hawa watu yote wamekuja kutafuta uso wako, na wamekuja kukutafuta kwa sababu wako na uhusiano na wewe. Ninatangaza baraka juu yao, baraka ya kiroho, baraka ya kiasili. Wacha waendelee kusonga mbele, na uwabariki na uwainue. Siku nyingine wahubiri hiyo neno mahali nyingine, na sifa na utukufu sitakurudia. Ninakushukuru, ninasema asante. Kwa jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen.